Mimi bwana, utaniumiza mke wangu bwana.
We, nakwambiaje? Toka. Yaani humu ndani utaondoka.
Tabia gani mke wangu?
Humu ndani utaondoka.
Eh? Tabia gani?
Utaondoka.
Eh?
Kwa hiyo wewe jana umetoka hapo umesema unaenda kufuata kodi. Ulivyochukua hela yako moja kwa moja ukapita klabu. Umekunywa, umelewa, umetumia, umemaliza. Sasa hivi ndio unaleta ngwale ngwale zako nyumbani kwangu mimi. Huna hata mia. Sikiliza nikwambie, ulipoenda kutumia jana huko, hizo hela zako zote ukamaliza, naomba urudi huko huko.
Mimi kweli jana nimekwenda kuchukua kodi ya nyumba. Lakini nimefika kule nimemkuta yule mzee nani? Mnola. Naongea naye anadai kodi ya nyumba. Ha! Akaja mwanae kibwanga iko. Kimenibunda, kimenibunda. Nilipotoka pale mimi mkangu mimi mbio. Umeona? Nilipotoka hapo mimi nikakimbia zangu hapo klabuni. Nimeenda kupoza mwili kidogo.
Aha, unanifanya mimi sina akili, si ndio? Unanifanya mimi mtoto mdogo eh, si ndio? Sasa nakwambiaje? Huko ulipotoka, ulipotumia hela zako jana ukamaliza, naomba utoe ngwale ngwale zako urudishe huko huko. Yaani hapa usirudi kama una hela.
Mke wangu, mke wangu, unanifukuza kabisa kwa kukosa hela mimi.
Wewe na huyo mjumbe wako na hicho kilabu chako, hapa kwangu zije hela kwanza. Naomba uondoke.
Mke wangu,
Sitaki kukuona nyumbani kwangu kama una hela. Naomba uondoke.
mke wangu, mimi nakupenda. Mke wangu, mimi nakupenda.
Mapenzi yako bila hela kwangu sio kitu. Nenda. Kama una hela mi wa nini?
Mimi naondoka.
Nimesema usirudi.
Ah, mimi naondoka.
Mtizame kwanza miguu yake kama stiki za chipsi. Mzee ovyo huyu.
Unaweza ukaishi na kukata tamaa kwenye maisha yako, macho yako mbele yamefunga kiza, huoni wewe nako. Dhambi oh, dhambi oh, dhambi. Dhambi oh, dhambi oh, dhambi. Walisema mengi wale.
Mzee, shikamoo.
Marahaba mamangu, habari za nyumbani?
Salama tu za hapa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Samahani. Kilichonileta hapa kikubwa nilikuwa nataka nijue. Huyu baba hela ya kodi ulimpa au hukumpa?
Hapana, sijampa pesa yake ya kodi mpaka sasa hivi.
Una uhakika kweli kumpa? Maana mimi huyu namjua. Isije ikawa umempa kaenda kumalizia huko, mwisho wa siku kaleta janja janja hapa.
Siwezi kukuongopea. Sawa? Pesa yake alikuja kudai, nilimwambia kwa sasa siko sawa, nikishakuwa sawa nitakulipa, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza namtetea, sijampa hela yake ya kodi ya nyumba.
Ah, si umeona mke wangu? Nimekwambia mimi pesa sijapata. Baada ya kunywa pombe tu kwa mwenzangu kule kulegea kidogo tu. Umechukua pesa unatumia peke yako, miguu kama ngongo za sipusi. Ah, ngongo za sipusi mimi nitazijuaje? Mke wangu, mbona malaumu mmezidi?
Tulia basi na wewe. Kwa sasa mzee wangu, hela ulipanga kutupa lini? Maana tuna mambo mengi ya kufanya. Si unajua tena
Hivi karibuni kuna mpango fulani ambaye nausubiria, ukishakuwa sawa tu nitampa mzee mwenzangu.
huyu usimpe. Yaani hiyo hela ukishaipata, ikishakamilika, naomba uniletee nyumbani kwangu. Kama imeshindikana, muagize huyu mwenyewe, mwambie bwana na shida mke wako, mimi nije nichukue hiyo hela. Usimpe huyu.
Ni kweli hatua kali. Basi mamangu, mimi nitafanya utaratibu, nitakuletea pesa nyumbani kwako.
Sawa, nitashukuru. Asante.
Ndugu yangu, mzee mwenzangu, kuoa tuoe wazee wenzetu, lakini vijana hawa wanatuumiza. Yaani unavyoniona mimi sina raha, nikipata pesa lazima nisachi mfukoni. Ukimshika kidogo na kupiga, kwa sababu utawala huu wanawake, Mama Samia Suluhu, ila akugonga wewe na kiwenguwengu bu bu kama mbuzi vile au ng'ombe anachongwa. Ndugu yangu.
Oya wewe vipi wewe mama mtu?
Hivi wewe kutembea na mimi imekuwa shida, si ndio? Mwanamke wako kaja nyumbani nginja nginja na mashoga zake kuja kunichamba.
Ina maana hujamuelekeza kuhusu mimi, si ndio eh?
Wewe mbona nipigia kelele namna hiyo mzee? Vipi kwani? Eh? Wewe yule demu tu anapiga kelele nini? Mimi nimemuoa, najua mke wangu nini fresh au vipi? Lakini yeye pia anajua kuhusu wewe. Mbona mimi anifuati? Kwa ikaza usilegeze kimtindo mma mtu.
Nenda kakae na mke wako uongee naye, umesikia? Yaani kile ulichokifanya nyumbani inatosha. Umwelekeze mimi ni nani na hapa mtaani watu wanavyonijua. Asije akaingia pabaya. Hey, nimemheshimu kwa sababu yako wewe tu. Ningemfanya kitu kibaya yule.
Wife nitamalizana naye mimi, unanielewa? Wife wangu nitamalizana naye mimi. Na wife wangu anajua kabisa kama mimi wewe fall in love. Mzee, unanielewa? Mimi hata kokote nitakufuata yani. Sio, umeelewa? Tano yani.
Usinipange, isiishie kwenye kunipanga tu. Kamalizane na mke wako kule nyumbani. Jioni kama kawaida tutakutana pale pale, sawa eh?
Yule mimi nimeletewa na wazazi yani. Unajua na wazazi siwezi kuwavunjia heshima yani. Ushanielewa eh? Na mimi wazazi wangu ni wazazi ambao wamenilea, wamenipatia tabu, akiniambia chukua huyu kwa sababu anajua kulima. Kwa hiyo mimi nimechukua, yuko ndani analima shamba, analima kitanda, analima nyumba, na panga panga nini, ni kama mtu ambaye yuko nyumbani, nikimvunjia heshima anapeleka taarifa kwa wazee. Ila wewe mimi do or die. Ushanielewa eh? Tano wewe. Yeah. Yes. Okana.
Unajua sisteri, jana sijakuelewa. Hivi ulikuwa unaongelea nini?
Yaani kaka, yaani sijui hata nikwambiaje. Ile siku nakuja, nimekutana na kibaka njiani. Kanibia begi, kanibia simu. Nilipagawa kwanza.
Hi? Yaani amna wewe boya sana wewe rafiki yangu. Unatembeaje tembeaje sasa? Yaani mpaka unaibiwa yani. We vipi?
Yaani kaka, shida sio mimi, shida huu mtaa wenu una vibaka.
Unamjua? Yaani ukimuona hivi yani yukoje yukoje?
Namkumbuka ndio alivyo alivyo. Mweupe mweupe hivi. Alafu anaongea lafuzi ya Kichuga.
Ah, kuba la babake nishamjua. Okana huyo. Hi.
Unamjua?
Huyo rafiki yangu. Mwanangu sana huyo.
Kwa una rafiki mwizi?
We vipi? Unaelewa maana ya mwana? Yaani huyo ni rafiki yangu wa damu. Chimba inye. Kamchapa sisteri. Ah! Sema nini sister, usijali. Vitu vyako utavipata.
Kwa simu yangu nitaipata.
Sidhani, lakini unaweza ukaipata. Hata kama utakosa kuipata ile utapata nyingine. Hata kama utaikosa simu yako, hata kiswaswadu utatumia, sawa? Muangalie alivyo. Sasa sijui unatembea tembea vipi na wewe njiani. Hii?
Vipi? Mbona hauli? Kuna shida?
Wewe, hivi akili zako zinafanya kazi kweli? Nilishakwambia hilo swala achana nalo. Nitaongea naye mimi mwenyewe na nitalimaliza. Yaani umetoka hapa umeenda kumwambia kaka Mapoi ili iweje kwa mfano?
Kwa wewe upo upande wa huyo mpenzi wako. Yaani nimeibiwa simu, kanipiga mpaka leo hata maumivu ninayo bado, yani mwili hujakaa sawa. Yaani nilijua wewe ndio utakuwa msaada wangu wa kwanza. Utakuwa upande wangu labda kunishauri kupata vitu vyangu. Tena wewe ndio unakuwa upande wa mpenzi wako. Hivyo una akili? Yaani unijali mimi ndugu yako, unamthamini huyo mpenzi wako. Una akili afu mpenzi mwenye kibaka.
Ushe kuniona mimi nakuaga na huruma na mtu mdhaifu mdhaifu, we mpumbavu nini wewe?
Huna hata utu. Haya ndio nishamwambia. Unatakaje sasa? Kama umeshiba acha. Na tu unanichanganya na wewe.
Niletee songo mbingo, utakuwa hunywi chai hapa, sema si uone.
Kama kana huyo mpenzi wako sitokula. Huyo mpenzi wako mwizi, unakuwa na mpenzi kibaka, una akili? Sasa hata uliwaza nini kwa na mpenzi kama yule? Hebu nile kwanza.
Kaka mkubwa, yaani ukisikia balaa mimi nafanya balaa. Haiwezekani Okana awe anampulula dadangu, anamuibia kila kitu. Umeona hivi inakuwaje hiyo?
Unanifokea?
Mimi nakuelekeza kaka mkuu, kitu alichokifanya Okana mimi sijakipenda.
Amefanya nini?
Sasa amemuibia dadangu na kumpiga rafiki yangu, yani kamuibia kila kitu. Sasa huu ndio ustaarabu gani au ndio usela gani huu? Eh?
Hiyo issue mimi mbona naijua?
Unaijua?
Naijua. Hiyo issue ji aliiona pia. Kaileta taarifa maskani. Mimi mwenyewe nilimind kinoma noma yani. Nitamani ule dogo tumfate pale pale tumng'oe shingo ile. Unaona? Lakini bahati nzuri akawa ametimba yeye mwenyewe pale. Mimi nikammicha. Nikamwambia bana, hapa itakiwa ukanyage tena, unaleta usela mavi. Afu wewe hujui kama sisi ni watoto kwa mpanyoko. Unaona? Kajifanya kuvimba vimba, nikataka nimpasue, sema machizi walinizuia pale. Mimi sitaki kumuelewa kabisa yani. Kwanza dogo mshamba analeta pigo za kiwaki kinoma yani.
Kaka mkubwa, nisikilize vizuri. Mimi namfanya kitu kibaya. Namalizana naye. Kwanza nimemkataa.
We malizana naye.
Nikikutana naye mimi namalizana naye bro.
We chinja. Mimi sina dhamana naye tena.
Ah. Fresh, mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Mke wangu ndani umetulia.
Hivi una matatizo gani wewe Mgaya wewe? Yaani bado kabisa unakuja kunidhihirishia ni dhahiri yule mwanamke unatembea naye. Yaani ni ujasiri gani unaotumia kumuingiza mpaka mwanamke ndani kwangu, alafu mbaya zaidi na kulalamikia, namuona kwa macho yangu na kwambia unaondoka. Yaani umeondoka umeenda umekaa we, muda unaojisikia kurudi ndo unarudi.
Oya mamtu, mbona hivyo yani unaingiza, unatoa, unaingiza, unatoa, unanichanganya bwana. Kama tulizungumza na yameisha, tunazungumza tena nini? Una talk talk kila muda yani. Mimi sina mpango na ule demu wala nini. Wewe ndo mama mtu upo kwenye mjengo yani. Nikienda kule mimi nakula pipi na maganda yake yani.
Yaani ujue wewe sema tu kubwa kubwa. Ningekuwa na uwezo kukupiga Mgaya ningekupiga. Yaani leo unakuja uniambia unakula pipi na maganda yake. Ila sawa. Ipo siku na utakuta watu wanakula ndizi bila kumenya maganda. Usizani mimi nakuogopa sana, sikuogopi. Nina uwezo vile vile kumkuta mwanaume mwenzio humu ndani Mgaya. Ni ile tu naheshimu Mgaya, mapenzi yanauma.
Yani mimi ni kidume yani, alafu imani yetu inataka mimi niwe wake hao. Wewe ndo mama mjengo, uko mwenyewe hapa, vitu vingine unapwaya, unatakiwa upatiwe mtu wa kukusaidia.
Sawa, kama unataka kuongeza mke, leta taratibu, tumia, ongeza mwanamke tujue nyumba kubwa ina vyumba zaidi ya 5. Kila mtu ajue anakaa katika password gani. Lakini sio unaenda kutembea na yule mwanamke mwenyewe anaonekana malaya, dangulo, mtu mwenyewe ni aeleweki. Tutakuja kupeana maradhi katika nyumba Mgaya.
Doze, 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 legeza basi. Sio kila muda unakaa zamia yosho yani, legeza basi.
Alafu unaona jinsi ulivyo na dharau. Yaani ninaongea mke wako wa ndoa, naongea nalalamikia ndoa yangu, wewe unaingia ndani.